Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe msikilizaji. Karibu kusikiliza uchambuzi wetu wa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Uchambuzi ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa leo ni Tebi Bukuru Tantine Aldama, fundi mitambo ni Ja Ekala Jaden. Na kualika msikilizaji kuambatana nami mwanzo hadi tamati, nasema karibu. Kabla ya uchambuzi wetu wa habari, hebu fateni habari muhimu unayosomwa hapa naye Sudi wa Sudi Valente. Karibu.
Asante sana mwenzangu Bi Bukur Tantine Adama kwa fursa hiyo ya habari muhimu. Na tuanzie na hapa katika mji wa Baraka ambako kuhamasisha raia kuhusu utendakazi na manufaa ya Kopeke Chai ni lengo mojawapo wa kikao kilichoandaliwa na ujumbe wa Kopeke Chai kwa raia wa mji wa Baraka. Kikao ambacho kimefanyika Alhamisi ya tariki 5 Disemba mwaka 2024 katika ukumbi wa Meladian Club. Na huko Mikenge ni kwamba baraza la vijana ndani ya sekta ya Itombwe umekemea kwa hali ya juu kitendo cha mkaaji mmoja mfanyabiashara aitwaye Pascal Masumbuko kwa kupigwa risasi kwenye mguu naye askari jeshi mmoja wa taifa FARDC ndani ya kijiji cha Mikenge tarafani Mwenga siku ya pili ya wiki tunayo. Na mwishowe katika habari za kimataifa, mamlaka nchini Burundi imewataka Warundi kufanya kazi kwa bidii kwa ajili ya kuzalisha bidhaa ambavyo vitaingizia nchi ya Burundi fedha za kigeni. Mwenzangu Bi Bukur Tantine Adama, mpaka hapo sina la ziada na wika nukta kuna kwa habari muhimu.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa kuwaletea wasikilizaji wetu habari muhimu. Na sasa tunaingia katika uchambuzi wetu wa habari tukiwa katika muji wa Baraka. Meya ya muji wa Baraka imetaja kuwa anapata malalamiko ya raia wake kuhusu swala la ubovu wa baadhi ya vilalo mjini humo. Ila yote hayo yaweza kufanyika wakati pesa inapatikana, kwani muji wa Baraka ndio muji ambao unakuwa na pato ndogo na mahitaji yanakuwa mengi. Katika mazungumzo na Radio Kivu, meya wa muji wa Baraka Jacques Mbochwa Hussein amesema wao kama viongozi wanayo jukumu ya kupigania hali hiyo ya ubovu wa vilalo, na hivi karibuni kazi hizo zitaanzishwa kama anavyoeleza.
Ndio, nashukuru sana ndugu mtangazaji kuniuliza au kuonyesha dukuduku au maswali ambayo raia wakaaji wa jiji la Baraka wanayojiuliza. Kwanza kusema kwa nini daraja lile liko vile, kwa nini wasijiulize kwa nini barabara hii yetu iko vile? Kwa sababu tukiona daraja la Kabumbi lilijengwa mpaka sasa halijakarabatiwa, ni miaka mingi tu, na kuna madaraja mengine vile vile yaliyoweza kubomoka, lakini hata daraja tunaona la pale kwa Mnene nalo vile vile liko hivyo, linaungwa miti. Je, serikali haipo? Ipo, lakini utayari ndio unaofanya mambo yanachelewa. Utayari, kwa sababu serikali ni yenye kuwa na mizigo mingi, na sisi mamlaka ya jiji ya Baraka ni jiji ambalo lisiokuwa na mapato katika jiji zote zilizo katika Kongo. Ni jiji la Baraka ndio jiji lenye kuwa na reseti kidogo, lakini mamlaka ya jiji la Baraka ni lenye kuwa na moyo wa kufanya kazi, ni lenye kuwa na moyo wa kuweza kufanya vitu ambavyo raia inavyotaka, lakini uwezo ndio ni mdogo. Ila na sisi kama vile wakaaji wa Baraka hatufurahii daraja kama lile lililojengwa na Mheshimiwa Nehemie Mwilanya na hata daraja zingine vile vile ambazo ziko katika hali ya mabomoko, na tuko na programu ya kuweza kuzikarabati, kuzijenga daraja hilo. Inshallah, Mungu akiwezesha, tunaamini kuwa daraja lile baada ya wiki mbili tutakuwa tumelikarabati. Kwa hiyo cha maana ni kuwa na subira na kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie watu Ila tunaamini baada ya wiki 2 au tukichelewa sana wiki 3 gari zitaanza kupita kwenye daraja hili.
Tukiwa tu katika muji wa Baraka, kuhamasisha raia kuhusu utendakazi na manufaa ya Kopeke Chai ni lengo mojawapo ya kikao kilichoandaliwa na ujumbe wa Kopeke Chai kwa raia wa muji wa Baraka. Kikao ambacho kimefanyika Alhamisi ya tariki 5 Disemba mwaka huu katika ukumbi wa Meladen Club. Katika mazungumzo na redio yako, Bwana Bienvenika Simbira Joseph, mmoja kati ya wajumbe wa Kopeke Chai, ameanza kwanza kuonesha lengo la kikao hicho.
Lengo la kufika hapa Baraka ni kwa sababu ya kuja kuwaona ndugu zetu wa hapa katika tarafa hii ya Fizi, hususan mji wa Baraka, kwa ajili ya kuwahimiza, kuhamasisha kuhusu miradi na kazi ambazo Copec Chai wanaifanya, na ndio kwa maana tuko hapa, na ikatufanya kwamba katika yote tulikuwa napanga mipangilio ili tuweze kufikia kukusanyika leo, kujumuika pamoja na wandugu wa mji wa Baraka kuzungumzia kuhusu mipango ya kazi ya Copec Chai ambayo tunakuja kuianzisha hapa Baraka. Raia wa Baraka tumekuja kuwaletea habari nzuri na njema, kwa sababu wengine ambao wameshafanyikiwa na kupata habari hizo katika hali ya kazi wanazijua, na ndio kwa maana uongozi ukasema tulikuja hapa Baraka kwa ajili ya kuambia kwamba Copec Chai iko inakuja na uwezo wa kuweza kuwanufaisha katika kazi zao za siku zote wanazokuwa wanazifanya za biashara, za uchukuzi. Kwa hiyo ilitupaswa sisi kuweza kuzungumza hapa leo, kuweza kujumuika kwenye ukumbi huu, kuweza kuambia namna gani ya kuja kuweka mfanyakazi ambaye Copec Chai anafanya naye kazi pamoja, ambaye ni mtu wa Chai Digital. Hiyo ni mojawapo, alafu kuwazungumzia namna gani Copec Chai inafanya kazi. Copec zipo nyingi, lakini sisi kama Copec Chai utofauti wetu ni ule kuwa na uongozi uliokuwa na misingi bora, ukakati, uhimizaji mzuri, pesa ambazo zipo, kwa sababu ukizungumzia Copec unamaanisha ukusanyaji wa akiba alafu kupana mikopo. Sasa kama utapana, utachukua akiba, unapana mikopo ambayo zikarudishwa, hiyo Copec itakuwa haipo, haiwezi kaishi. Sasa kwa vile Copec Chai ina uwezo huo wa kuweza kuwalindia watu akiba zao vizuri na wanazipata kwa wakati, lazima tulikuja kuwafuta machozi. Ni kuwaomba ndugu zangu, labda ni wengi ambao wangehitaji waweze kutuona kufika katika tarafa zao, hususan tumepita Uvira hadi hapa, tumepita Shabunda hadi hapa, na wengine wangetaka labda tuendelee hadi kuendelea labda Kalemie na wapi, lakini Fizi imeweza kuchaguliwa. Kwa hiyo unapokuwa huko mchaguliwa, lazima ufungue mikono yako mikunjufu kuweza kuwapokea watu, na ndio kwa maana tunawasii mara tena ndugu zetu wa hapa Baraka na Fizi kwa ujumla waweze kufungua akaunti zao kama tulivyoona wengine wako wanazifungua hapa saizi. Inatupa matumaini kwamba watafungua, ila bado haijatosha.
Mwishowe, walioshiriki katika kikao hicho wametaja kushukuru kwa ujio wa Kopeke Chai, kwani inakuja kujibu kwa mahitaji ya raia.
Mambo ambayo tuliweza kupewa hapa, habari ambayo tuliweza kuambiwa mkadri ya sensibilisation, niliona ni ya maana sana, sababu ba jeune entrepreneur na hata ba jeune kwa ujumla ni mambo ambayo ya kuweza kubaendeleza kiuchumi. Mimi vraiment nilikuwa intéressé sana kulingana na historique walitupatia ya Copec na chiffre d'affaires yao, vraiment inaonyesha kama kuko tofauti hata kunamna ya matumizi yao, strategie yao nafanya juu ya kutokutombe mwa ile ma défaillite yenye ili Copec zingine zishaingia ingia amo makadri ya mabwizi. Tuliona kama kweli Copec Chai iko tofauti kabisa na Copec zingine zenye ziko za chini chini labda. Kwa hiyo ninaomba wajene kuji adhérer, kukamata adhésion ni à peu près $30 tu.
Binafsi nimekwenda kushukuru tena kushukuru sana, kwa sababu ni kama vile mana yenye Mungu alituangushia, kwa sababu leo Baraka ni mwingine ya Kabambi ni vile aloro haingepaswa kuwa kosa Copec kama hii. Kwa kweli najua hapa kwetu Baraka tuliwahi kuibiwa pesa na makopeke zingine za mabandia, lakini kufuatana na uhakikisho ya watu wengi sana wanaoishi hapo Bukavu na wengi wanaotia pesa hadi kwa leo kwenye Copec Chai, wana uhakikisho ya kusema kama Copec Chai ni Copec ya confiance, ni Copec ya depuis 1976. Alors ni kitu cha mzuri sana.
Mimi ambacho kilinisukuma Nijiunge na Kopeke Chai, niliona kwanza ni kitu kama kipya hapa kwetu Baraka, na sisi na wenyewe kuwa na Kopeke ni kama vile tuwape nguvu kuwa nao pamoja. Hamna, sina wasi kwa niaba Kopeke Chai ni Kopeke ambayo iko imara daima kwenye nchi yetu ya Kongo, inatumika mahali popote na ina sifa nzuri. Ni lazima waje tujiunge wote tufanye kazi na Kopeke Chai, na ambacho tunaomba sisi kama wanamemba wa Kopeke Chai kwa mji wa Baraka, tunaomba Kopeke Chai ifanye hima, iwe na ajanti kubwa, yani iwe na sehemu kubwa na iwe na security kubwa. Kwa niaba ni sehemu ambayo kila mtu ambaye anajiweka kwenye Kopeke Chai anaingiza mali yake kubwa, sio ndogo, na ni lazima wawe wako kwenye sehemu salama.
Na huko Mikenge, baraza la vijana ndani ya sekta ya Itombwe umekemea kwa hali ya juu kitendo cha mkaaji mmoja mfanyabiashara aitwaye kwa jina la Paskali Masumbuko kupigwa risasi kwenye mguu naye askari jeshi moja wa taifa FARDC ndani ya kijiji cha Mikenge tarafani Mwenga siku ya pili ya wiki hii. Uthibitisho ni wake Mfariji Lewisi, mkuu kiongozi wa vijana ndani ya sekta hiyo ya Itombwe, amesema kupokea kwa masikitiko makubwa kitendo hicho kwa raia asiye na hatia yoyote. Huyu ametoa picha ya hali ilivyokuwa.
Ni kweli tunashindwa tuseme nini kulingana na hali za ukiukaji wa haki za kibinadamu ambazo zinaendelea kuripotiwa kila mara katika kijiji cha Mikenge na kando kando, ni ndani ya sekta Itombwe, ni ndani ya groupment ya Bashi Mukinji ya kwanza. Wakati watu walikuwa roho hazijatulia wakijiuliza uliza nini kilipitika siku ya Mungu tariki 1 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2024, usiku tena wa siku ya pili hapa mida ya saa 4 za usiku na dakika karibuni 15 hivi, kumekuwa askari ambao walikuwa kwenye doria wa jeshi ya taifa FARDC, na hapo mara moja waliingilia wa vijana wamoja walikuwa wakiangalia mpira na wengine walikuwa sehemu zingine wakitumia kinywaji, na wakawaambia kwamba mida ya kulala imeenea, huku kila mtu akiandaa kwenda nyumbani kwake. Na baba moya ambaye anajulikana kwa jina la Pascal Masumbuko ambaye ni mwendesha biashara hapa, mtunaji wa mafugo yani boucher, ameingia nyumbani kwake. Wakati alianza tu kujiandaa kuingia chumbani ili apumzike, ndipo ameona askari jeshi amemwingilia nyuma na kumuanza kumuomba pesa. Na wakati walipokuwa wakizungumza kwa ajili ya kuomba pesa, mwanajeshi huyu alikamata silaha hapo akamfyatulia risasi na akaumia kwenye mguu wa kushoto, na hivi iko na majeraha. Na alipopiga hoi, wajirani wamekuja na wakampeleka kunako hospital kuu ya hapa Itombwe hapa Mikenge, na ni hapo wanaendelea kufata matibabu.
Wakati hayo yakijiri, raia wamoja wameanza kutoa matumaini kwa askari jeshi wa mahali kutokana na vitendo vya ukiukwaji wa haki za kibinadamu. Mfariji Lewisi amerejea mara tena.
Lakini kweli vitendo hivyo vimekwenda kukua donc raia hawana tena uaminifu na jeshi ya taifa, kwani vitendo vingi tukianza tariki 31 ya mwezi wa 10 uliopita kumepita kitendo kabisa cha ukiukaji wa haki ya kibinadamu, watu wakipigwa kama vile nyama, wakifungwa na jeshi ya taifa. Sijui tariki 3 pia za mwezi wa 11 askari jeshi hao tu wameendelea kupiga risasi katika sante ya Mikenge, na hivyo kukaumia kijana mmoja ambaye ni mchuuzi, na mpaka vitendo vingine vinaendelea vikafuatafuata. Ndugu mtangazaji, hivi vyote tunakwenda kushindwa sasa, raia akimbilie wapi? Huku maadui Gumino Twirwaneho wanaendelea kutega raia kunako manjia, wakitega pia jeshi ya taifa. Upande mwingine jeshi ya taifa payo nayo inaendelea kutesa waraia, kuwafyatulia masasi. Eneo la Mikenge na Itombwe mzima tunashindwa tuseme nini na tulalamikie nani, kwani tumekusha kulalamika kila ukicha, lakini mpaka pale hatuyapata suluhisho na hatuyapata jeshi ambayo itakuwa na uaminifu na itasogelea raia. Kwani nakumbuka kuna kitu ambacho kinasemekana katika lugha ya Kimombo collaboration civilo militaire, lakini inaonekana kwamba waaskari ambao wako katika milima mirefu hawana na hiyo uhusiano kabisa, uhusiano mzuri kati ya raia na jeshi ya taifa.
Ni hao tumekwenda kuomba tu kwa wakuu viongozi ambao wanahusika na usalama kuangalia namna gani wanajeshi hao wapate mafunzo ya mahusiano kati ya raia na jeshi, na pia tukiomba wale wakuu viongozi ambao wanahusika na mambo ya sheria kufanya uchunguzi kabisa ambao wanaita zile maenquêtes approfondies, ili tujue wale wahalifu ambao wanaendelea kufanya vile nao waripoti na wakwende kabisa kuhukumiwa na sheria, kwani ni vitu ambavyo vinakwenda kushangaza.
Na sasa ni habari za michezo, namkaribisha Omari Makelele Uzile kwa kutuletea habari za michezo akiwa anavalia namba 9 mgongoni.
Nam, barabara kabisa, Bibu Kurtantine Aldama. Leo katika habari za michezo, kama kawaida yangu, mgongoni namba 9 inapepea barabara. Tuanzie na habari za hapa katika mji wa Baraka ni kwamba michuano ya ligi ya nyumbani Championnat Local itakuwa ni ya kuendelea siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili ya wiki tunayo, ambako siku ya Jumamosi majira saa 9 na dakika 30 ndani ya uwanja wa Lumumba mjini Baraka, timu ya Akademi Michel watapepetana vikali dhidi ya CS Vijana Prestige, huku siku ya Jumapili ya tariki 8 Desemba 2024 vile vile Ose Masanze majira ya saa 9 watakuwa vikali dhidi ya Presqu'île Dubwari ndani ya uwanja huo wa Lumumba. Mashabiki wote wa soka wa mji wa Baraka na kando kando wanahitajika kumiminika hapo ili kwenda kushuhudia mtanange huo mkali. Vile vile katika habari tu za hapa katika mji wa Baraka ni kwamba waandishi habari wa mji wa Baraka na tarafa la Fizi waendelea kuendesha mazoezi yao ili kujiandaa vema katika mtanange dhidi ya waendesha pikipiki, mtanange ambao utaweza kupigwa siku ya pili ya tariki 10 Desemba 2024 katika uwanja wa Lumumba. Tukumbushi kuwa katika mechi hiyo mimi natarajia kuvalia namba 9 mgongoni, huku Mchumbe atakuwa kama namba 7. Huko katika bara la Ulaya ni kwamba klabu ya Paris Saint-Germain hapo nchini Ufaransa imefufua upya mpango wa kumsajili mshambuliaji wa klabu ya Napoli raia wa Nigeria Victor Osimhen katika dirisha ndogo la usajili mwezi Januari. Paris Saint-Germain wanahitaji kumsajili Osimhen ambaye kwa sasa yupo kwa mkopo kunao klabu ya Galatasaray huko nchini Uturuki. Gazeti la Transfer News Live limeweza kuandika. Klabu ya Chelsea The Blues hapo nchini Uingereza ipo katika mbio ya kumsajili beki wakati wa klabu ya Crystal Palace na wa timu ya taifa ya Uingereza Marc Guéhi katika dirisha ndogo la usajili mwezi Januari. Mchezaji huyo Marc Guéhi anatakiwa vile vile na klabu ya Villarreal hapo nchini Uhispania ambao wanamsaka kwa udi na uvumba. Kocha wa klabu ya Real Madrid Mtaliano Carlo Ancelotti amemkingia kifua Mbappe baada ya kuwa na mwanzo mbaya toka ajiunge na klabu hiyo ya Real Madrid msimu uliopita. Carlo Ancelotti amesema Kylian Mbappe Lottin hachezi katika kiwango chake bora, lakini tunapaswa kumpa muda wa kuzoea. Sitahukumu mchezaji kwa penalti, inawezekana kutokea. Mbappe, Vinicius Junior pamoja na Jude Bellingham ni wapigaji wetu wa penalti. Sipangi mabadiliko yoyote kulingana na penalti. Kylian Mbappe Lottin amefunga mabao 10, anaweza kuwa bora zaidi, lakini anafanya kazi kwa ubidii na tuko pamoja naye. Ana huzuni juu ya kukosa penalti, lakini tutaendelea kufanya kazi naye vizuri. Kylian Mbappe Lottin anaonekana kuwa mnyonge katika klabu ya Madrid kutokana kuwa matokeo si mazuri. Carlo Ancelotti anasema kuwa wataendelea kumtia moyo ili aweze kufanya vizuri zaidi siku zijazo. Bibu Kurtantine Aldama, sina la ziada, naweka nukta katika habari za michezo.
Asante sana Omari Makelele Uzile kwa habari zako hizo za michezo. Endapo ndio bado unakuja kujiunga nasi msikilizaji, unasikiliza uchambuzi wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu mjini Baraka kupitia mita bendi ya 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa ni habari za wanaripota wetu kutoka maeneo mbalimbali. Huko Kalemi ni kwamba matembezi ya treni imeanzishwa mara tena kisha karibu mwaka mmoja ya kusitishwa kutokana na kuharibika kwa njia ya reli inayounganisha Kalemi na maeneo mengine kama vile Kabalo na kadhalika. Mwenzetu wa Kalemi Olombo Didier Doctor ametuandalia ripoti ifuatayo.
Kuanzishwa tena kwa matembezi kwa njia ya treni Kalemi na maeneo mengine yale inakuwa nafanyika ni kisha kazi kuu iliyokuwa natimizwa kukarabati ulalo Kalwizilwizi unakuwa unapatikana ndani ya kijiji Lwizi tarafani ya Nyunzu jimboni Tanganyika. Wakati ule lokomotivi ya kwanza nambari 1810 ikichukua mabehawa ama wagon 17 kutokea Kabalo ilikuwa na wasili Kalemi mnamo Jumanne hii tariki 3 Disemba 2024.
Ni hiyo ilikuwa nafanyika kwa furaha kubwa ya raia pamoja aswa zaidi na wafanyabiashara waliokuwa wanategemea njia hiyo ya usafiri kwa ajili ya kusafirisha biashara vyao. Wafanyabiashara pamoja na wafanyakazi wa kampuni kama na hili la SNCC tuliokuwa na wakutanisha maeneo kama na hayo ambapo treni ilikuwa nafikia, walikuwa wanaonyesha furaha yao huku wakiona kuwasili kwa mara ya kwanza tena kwa lokomotive kama na hiyo. Ni hayo wanaeleza itakuwa nasaidia kusafirisha bidhaa vyao mbalimbali maeneo tofauti na hata vile vile kukusanya mapato.
Sie kama opérateur économique ya Kalemie wenye kuopérer na société SNCC, kwetu ni furaha kubwa sana, sababu tunajua kama hii société ndio poumon, hii société ndio commerce. Bila hii société SNCC, bila mashiwa hapa Kalemie hakuna commerce. Message tunawapatishia wandugu zetu wa opérateur économique wafasi yote kwanza message ya furaha, sababu tulipitia kipindi kigumu sana na wengine vile vile walikata tamaa, lakini hivi tunaona locomotive inaingia hapa kwetu ku gare centrale ya Kalemie, kwetu ni furaha.
Sami Lunga Waumba, direkta la kanda la maziwa makuu la kampuni kama na hili SNCC, alikuwa anaitolea shukrani serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia uongozi kuu wa kampuni kama na hili ambayo ilikuwa natoa kiasi cha pesa kwa ajili ya ukarabati wa ulalo kama na huo Kalwizilwizi ili kusaidia mapito ya treni maeneo kama na hiyo.
Les circulations entre Kabalo-Kalemie sont rétablies.
Matembezi Kabalo Kalemie inaanzishwa, tunaweza tembea bila shaka.
On peut circuler normalement. Les gens peuvent encore une fois de plus être apaisés.
Wafanyabiashara wasiwe na shaka na SNCC iko pale kwa ajili ya kutumika nao kama zamani.
Que la SNCC est là pour les servir. Que la SNCC est là pour les servir comme par le passé.
Kuanzishwa tena kwa matembezi ya treni kutoka Kalemie na kuelekea maeneo mengine inakuwa ni jambo la faraja kwa raia wa jimbo la Tanganyika ambao walibakia muda wa takriban miezi 11 pasipo kutumia treni. Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Na huko Moba, sikukuu ya kimataifa ya watu wanaoishi na ulemavu ambayo inasherekewa kila tariki 3 Disemba ya kila mwaka imepita kwa ukimya na amani ndani mwa tarafa ya Moba jimboni Tanganyika. Radio Kivu Moba tunajiunga na mwenzetu Isidore Kashulwe kwa mengi zaidi.
Watu wanaishi na ulemavu ndani mwa tarafa ya Moba mkoani Tanganyika wamesherehekea kwa shamra shamra sikukuu yao ya kimataifa ya Disemba 3 mwakani, siku ya Jumanne Disemba 3 mwaka 2024. Mdahalo rasmi umefanyika katika tribuna ya sikukuu mjini Kirungu mbele ya viongozi wa serikali na mashirika baina kadhaa ya walemavu. Katika eneo hilo hotuba mbalimbali umetolewa kwa jumla kuanzia na viongozi wa serikali na viongozi wa mashirika tofauti ya watu wanaishi na ulemavu. Linda Kalombe Jerome ambaye ni mwakilishi wa administrator wa tarafa ya Moba kwenye sherehe ya sikukuu hiyo, katika hotuba wake amesema.
Mlemavu naye ni mtu kama sisi wote. Ni hiyo leo journée kubwa ambayo wanaita Journée internationale des personnes vivant avec handicap. Kuwa mlemavu sio kusema kama unakoselewa na vitu fulani, hapana.
Kiongozi wa idara ya mambo ya kijamii Kifika Benze ameagiza ujumbe wa kuwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inawachukulia walemavu na thamani. Ni kwa hiyo watu wanaoishi na ulemavu wanapaswa kuheshimiwa kama watu wengine wote.
Tangu zamani tunajua kusema mlemavu naye ni mutu na anastahili madroit zake, na njo kwa maana inafikia sikukuu ya leo ni kubwa sana, kuimanisha kusema nchi yetu ya Kongo inawabeba walemavu na thamani kubwa sana.
Kupitia sherehe hiyo, kiongozi wa idara yake ya binadamu amekazia kipengee cha 12 cha katiba kinachosema mkongomani yeyote yuko mbele ya sheria na haki yake.
Kipengele ketu cha constitution mu article 12 inatuambia ya kwamba sisi wote Wakongo, ule wote anaitwa Mkongomani eko mbele ya sheria na haki yake. Hakuna ule wa kusema huyu ndio anastahili na huyu hastahili. Sisi wote, ukawa kipofu, ukawa mlemavu wa namna gani, ukikuwa mbele ya sheria uko na haki yako, unapasha kuipata kama watu wote.
Katika hotuba kutolewa na viongozi wa walemavu wamesema.
Nashukuru sana kufika hapa ku fête ya batu benye Kuwa balemavu ba miguu, ba mikono, ba viziwi na pia vipofu. Kwa hii mwaka ya 2024 mutare 3 mwezi wa 12, sie bote tunapaswa kuwa umoja na umoja, na tunapaswa kuendelea pamoja na kwa kuungana, hapana kuoneana, na tunapaswa kutafuta namna gani tunaweza kuwa tunatumika kwa umoja na nguvu, na kisha sie bote tunapaswa kuwa na objectif moja ya kumuomba serikali yetu ya Kongo ya kidemokrasia kujua kwamba sisi tuko wa maskini, lakini na sisi tunahitaji kufanya maendeleo katika baraia bengine, sababu sisi wote tuko kama vile baraia.
Sherehe ya sikukuu hii ya Disemba 3 mwakani imepita kwa ukimya na amani. Nikiripoti toka Moba, Vidor Kashule, Radio Kivu.
Na huko mjini Goma, kisha ziara ya rais wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huko Isiro wiki iliyopita, na ambako alishiriki kwenye misa ya kumbukumbu ya kumkumbuka mtukufu Anuarite Nengapeta, maoni mbalimbali yamezuka kuhusu ubadilishaji wa katiba ya Kongo. Maoni hayo ni yapi? Radio Kivu Goma tunajiunga na mwenzetu Stewart Chuma kwa mengi zaidi.
Kulingana na chama kisiasa cha upinzani Envol chake Delly Sesanga, Tshisekedi anatamani kujipatia muula wa tatu kutokana na masemi aliyoendesha siku zilizopita huko Isiro. Alisema kuweka katiba mpya itakayotumika kufatana na namna wakongomani wanataka. Jean-Claude Mali ni kada wa chama Envol.
Watu wote muke musison national tuprotéger hii katiba, tuprotéger hii ndio sababu hii ndio inatuunganisha sisi Wakongomani.
Lakini kwa upande wake Yannick Mukendi, kada wa chama kisiasa UDPS jimboni Kivu Kaskazini, wazo la kubadili katiba ya nchi si kuongeza muhula wa tatu, ni kubadili katiba iliyoandikwa na wageni.
Président anaonesha kama ya kwanza kubadilisha ni kwa ajili ya kupatia Kongo na Mkongomani katiba ambayo imeandikiwa Kongo na Wakongomani. Historia ya Kongo itaandikiwa ndani ya Kongo na Wakongomani wao wenyewe.
Shirika la raia labaini kwamba Felix Tshisekedi kusema hata ongeza muhula wa tatu ni ongo mutupu mbele ya raia wa Kongomani. Stewart Muindo ni mwanaharakati hapa mjini Goma.
Projet yake ya kubadilisha constitution si kama anapenda kubaki kwenye madaraka, ni sababu anapenda baada yake uongozi uwe vizuri. Tunapenda kukumbusha kama hiyo maongezi ni uongo mtupu, kama Felix Tshisekedi anadanganya.
Tangu mradi wa kubadili katiba kutangazwa naye Felix Tshisekedi, maoni mbalimbali yaonekana kuzuka miongoni mwa wanaharakati wa shirika za kiraia hapa mjini Goma. Goma, Stewart Chuma, Radio Kivu, Baraka.
Na huko mjini Lubumbashi, jiji la Lubumbashi jimboni Haut-Katanga, kusini mashariki mwa DRC linakabiliwa na visa vya uhalifu wa kuinukia, mkiwemo watu wanauliwa hovyo, wanawake na wasichana wanabakwa kiholela. Kwa jambo hilo, wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu na mashirika ya kiraia wanashota kidole kampuni la umeme SNEL kuwa chanzo cha hali hiyo. Espoir Kilongo Itele ni mwanaripota wetu kutoka Lubumbashi, ametuandalia ripoti kamili.
Kulingana na vyanzo hivi, hali inakuwa ya wasiwasi zaidi katika kipindi cha mvua. Mashirika ya kiraia yanaomba mamlaka na polisi kufanya kila wawezalo kuchukua hatua zinazofaa ili kutokomeza jambo hili ambalo tayari limeacha familia nyingi katika majonzi. Akizungumza na si Devote, mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu, anasema.
Insecurity inakuwa mingi sana, watu wengi wanaingiliwa na wezi. Ni kwa sababu polisi ana majukumu yake. Tunasema kama polisi ana vifaa vya kufanya intervention kwa hii shida yenye inatikisa raia. Katika nchi zingine polisi anakaa kulinda wakaaji na vitu vyao vyote, lakini sisi tulipata taarifa ya kuwa watu wenye kuvaa nguo za polisi wanapatikana kwa hiyo makundi yenye kuingilia watu. Kuna sehemu zingine unasikia silaha zinalia, hizo silaha zinatoka sehemu gani? Hiyo yote naonesha nchi utawalio sio mzuri, sababu silaha za polisi ni silaha zenye kujulikana kukila sehemu, wanajua silaha fulani iko kipande fulani, silaha fulani iko pembeni kipande sehemu, lakini hivi vitu vyote vinafanyika tu vitu sio kumustari. Ndio kwa maana unasikia hii shida tunayo Lubumbashi leo, hakuna hata sehemu ya Lubumbashi yenyewe kwako usalama.
Uhalifu huu una sifa ya milio ya risasi na ziara za nyumbani za usiku. Kulingana na shuhuda, wahalifu hao ni pamoja na wanaume waliovaa sera na raia. Mashuhuda wanaripoti kwamba wakati mwingine raia pia hubeba bunduki mara moja katika nyumba wanazoingia, huwaiba wakazi wakidai bidhaa za samani. Wakati fulani wanaua, kuiba na kubaka wanawake. Katika vitongoji vingine, uhalifu huu unafanywa na majambazi wanaotembea kwa makundi yenye watu zaidi ya 10. Wanavunja madirisha na nyumba, wanarusha risasi ikiwa hawatapewa chochote. Hizi ni pamoja na pesa, simu, laptop na zingine. Hivi majuzi wengine wamebobea katika wizi wa magari. Vitongoji vilivyoathiriwa zaidi na swala hili ni Kamatete, Basembe katika kiambatanisho cha jumuiya, Gambela katika wilaya ya Lubumbashi, Seli ya Uchini katika wilaya ya Kampemba, Brondo katika wilaya ya Kenya, Kawama katika wilaya ya Ruashi, Kaponda kaskazini mwa wilaya ya Katuba. Manispaa zote 7 zimeathirika. Kwa mashirika ya kiraia, katika mwezi wa Novemba pekee zaidi ya watu 10 waliuawa, wasichana na wanawake kadhaa walibakwa. Pia kulikuwa na majeruhi kadhaa ama waliopigwa risasi au kuchomwa visu. Swala hili pia liliibuliwa mjini Lubumbashi wakati wa baraza la usalama lililoongozwa na mkuu wa nchi karibu wiki 2 zilizopita. Devote hapa anaangazia kile serikali inachoweza kufanya ili kutokomeza ugaidi huu.
Sasa sisi kama harakati tunaomba wote wajitahidi, kampuni yenyewe kupana umeme, kwa maana wakati wa mwizi wanakuta giza, wanastarehe kweli, wanaona nao ni security kwao, na wakati mvua inanyesha hakuna umeme, hakuna namna polisi wafike juu hawana vifaa. Ile yote kweli inatusikitisha sana. Sehemu yote ya Lubumbashi kweli ina shida.
Nikiripoti kutoka Lubumbashi, mimi ni Espoir wa Kilongo Itel kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Na katika habari ya kimataifa, mamlaka nchini Burundi imewataka Warundi kufanya kazi kwa bidii kwa ajili ya kuzalisha bidhaa ambavyo vitaingizia Burundi fedha za kigeni. Waziri wa fedha Audace Niyonzima amesema kuwa kufanya kazi ndilo litakalokuwa suluhisho la changamoto zinazojitokeza nchini humo. Mwenzetu Bukuru Elias Daniele ametuandalia ripoti kamili.
Warundi hawapaswi kulalamika kukosekana kwa fedha za kigeni, bali wafanye kazi kwa bidii ili kupata bidhaa ambazo zitaingiza fedha za kigeni, kama anavyozungumza waziri wa fedha Audace Niyonzima.
Si uko twidoze twese twiba turidoga ku maradiyo no ku marezo ko turonka amafaranga mvamakungu, ntibishoboka. Dufise amahinguriro ataragira intambwe, bisaba ko dukora.
Kuendelea kulalamika kwenye mitandao ya kijamii na redio haitasaidia tupate fedha za kigeni, na ni kitu ambacho hakiwezekani.
N'abandi barakoze barabironka, navyo kubera iki? Barahuye n'ingorane, baricara baravuga bati izi ngorane tuziva mu gute?
Tuna viwanda ambavyo bado havijaendelea. Tunatakiwa kufanya kazi, maana hata wengine walipambana, walikutana na changamoto mbalimbali, lakini walikaa chini na kuangalia namna ya kufanya.
Rero natwe kateza kuba akaryo nk'aka tuti izi ngorane tuziva mu gute? Ibiciro ntibiduge, ni ukugwiza umwimbu mu gihugu, nta wundi buhinga, nta n'uwundi muti wundi.
Na ili pia bei ishuke ya bidhaa, ni kuna vitu vingi tunavyozalisha nchini, maana tunavyonunua nje ya nchi tunapaswa kununua kwa fedha za kigeni, na iko hivyo.
Ibyo turondera hanze tubirondera amafaranga yo hanze nyene. Mu gihe rero turondera ibintu byinshi hanze, twe dukeneye ibintu muri Tanzania tubigura mu mashiringi, amashiringi tuyafyatura Amarundi ntibayatora, amarundi afise agaciro k'ibikorerwa mu Burundi, muvyumve.
Kwa mfano, tukihitaji vitu kutoka Tanzania lazima tununue kwa shilingi, na shilingi haitengenezwi nchini Burundi. Burundi tukienda Tanzania hawachukui fedha yetu, maana ina thamani kwa bidhaa zetu hapa nchini.
Amarundi ava mu bintu twakoreye mu Burundi. Tutegeza kuronka ikawa nyinshi dushorayo bakazitugurira mu madolari, ayo madolari tukayagura ibyo dukeneye natwe bindi tudahingura mu Burundi.
Tunapaswa kuzalisha kahawa nyingi, lakini pia na madini ambavyo tukivipeleka kwenye soko la kimataifa vitatuletea fedha nyingi za kigeni.
Dutegereza gushorayo ubutare bakeneye bakaduha amadolari, ayo madolari tugiye kuyagura ibyo dukeneye.
Pia niwaambie kuwa suala la kubadilisha fedha sio kazi nchini Burundi. Pesa inapatikana kwa sababu ya mavuno tunayopata.
Ntituvunja, abavunjayi nta kazi bafise ngaha.
Kwa hiyo tuache kunong'ona kuwa bidhaa zimepanda mara fedha za kigeni hazipatikani, lakini tukifanya kazi iwe katika familia na nchi, vyote vinawezekana.
Kuvunja si umwuga, si n'akazi, mubitahure. Amafaranga si ukuvunja, amafaranga ajana n'umwimbu. Rero duhagarike kwidoga, ibiciro vyaduze, amafaranga mvamakungu, ibi na biriya, ariko vyose iyo umuntu akoze haba mu rugo haba mu gihugu niho ibintu biboneka.
Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Ni kupitia ripoti yake hiyo Bukuru Elias Daniele ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wetu habari. Msomaji wako Bi Bukuru Tantini Aldama, fundi mitambo ni Jai Kala Jaden. Nikikuaga msikilizaji, nikikutakia kila laheri. Bye bye.
Hii habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.